Tena kazi.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, rais wa Bunge la Mwananchi. Na kuna shida kubwa ambayo lazima iangaliwe jinsi inarekebishwa, kwa sababu mimi kibinafsi napenda Mheshimiwa Abraham Profesa Kindiki. Hiyo ni kitu ya kwanza. So kulingana na mimi, kuna yale ambayo inasemekana ya kwamba mamlaka ya Mheshimiwa Profesa imekatwa, imekabidhiwa Prime Cabinet. Tufanye siasa yenye inajenga taifa, tusifanye siasa yenye inaegemea kwa sababu mambo ya ukabila, mambo ya misingi yenye haina maendeleo kwa taifa letu ya Kenya. Kwa wale ambao wanaona kwamba Mheshimiwa Profesa Abraham hafai, mimi kibinafsi anafaa. Na iwenti kawa kama Mheshimiwa Daktari Rais William Ruto anataka kuona anataka kufanya balancing ya ODM na chama cha UDA. Kibinafsi aambiwe Mheshimiwa Profesa kiwaziwazi ya kwamba sisi wakati tunaendelesha kuongea na chama cha ODM, haya ndiyo mazungumzo na tunakabidhiwa ODM nafasi ya naibu ya rais wa Jamhuri wa Kenya. Isifanywe ya kwamba inafanywa kisiri kisha baadaye inaleta migogoro. Hii haifai. Hatutaki kuelekea namna tuliona kwamba Mheshimiwa Kindiki imengataliwa, Gachagua sasa inapewa tena nafasi. Hatutaki siasa kama hiyo. Tunataka siasa ambayo inajenga taifa la Kenya. Therefore, kwa wale wa ODM, ODM party, jana niliona na juzi pia niliona kuna mtu mmoja ambaye anadanganya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hii nataka kuzungumza kama Mjaluo, nataka kuzungumza kama mwenye kura ambaye anatoka Suna East constituency. Mheshimiwa Daktari Rais William Ruto, usijaribu kwa vyovyote kukabidhi mbunge wa Suna East pesa yoyote kwa niaba ya kura ama kwa niaba ya ushawishi ya kura ya jamii ya Mjaluo. Number one, hana kura yake, hajui. Yeye amechaguliwa kwa sababu Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga. Sasa itakuwaje mtu kama huyo ndiye anataka kuwa mstari wa mbele, kipaumbele kuzungumuza on behalf ya Wajaluo ati sisi ama tumenominate Mheshimiwa Oparanya? Mheshimiwa Rais William Ruto, usipokaa chonjo na hao watu wa ODM, hao watu watakuosha, kwa sababu ni watu wenye hawatakikani kwa ground, ni watu ambayo hawatakikani, hawapendwi. Ikifika kiwango Junet anakulekeza, afadhali usikize Makindiki mara 100, afadhali usikize Kindiki. Therefore, Mheshimiwa Rais William Ruto, hii siasa pota pata pate, pota sijui pata patia sijui pota what, hii ya karata ya kina Junet inapiga hii ni pesa, hii si pesa, hii ni punda, hii si punda. Achana nayo Mheshimiwa Rais, achana nayo, achana nayo. Junet ni mtapeli ya kisiasa, hana kura ndugu yangu, hana. Mimi natoka Suna East, natoka kwa ward, hakuna chochote ambacho tunaweza hesabu kwa niaba ya huyu mbunge, hakuna lolote, hamna. Basi sasa hivi sisi kama ODM tunataka deputy president. Mko na kura ngapi? Nyinyi kama ODM, mwenye kura amekufa, nyinyi mko na kura ngapi? Nyinyi kama ODM mko na kura ngapi? Tunataka kujua. Mheshimiwa Rais, uliza Junet Mohamed na timu yake, wao kama ODM wako na kura ngapi? Walete kwa meza. Pili, waulize wako na pesa ngapi ya kuzunguka Kenya zaidi kaunti 47, wakuambie. Siku hizi wamekombolesha PS Raymond Omolo. Mkutano ya ODM ya Luo Nyanza without Omolo haijai. Wanatumia Omolo kama chombo ya kutegemea ya kujaza rally. Omolo akijiondoa hakuna Mjaluo anakuja kwa rally. The only person ambao unaweza kuamini na kura ya Mjaluo ni Daktari PS Raymond Omolo. Mtu yeyote wa ODM waambie kuhesabie kura yake. Kama mna, Ambia rais mchezo kama hiyo ufanyi. Usijaribu Mheshimiwa Ruto. Usijaribu. Hawa watu wa ODM wametuchosha na fujo, wametuchosha na vurugu, wametuchosha na DP ya Bunwasi. Yaani wakisimama Wakikuyu. Wakikuyu sio shida ya Mjaluo. Kikuyu si problem Mjaluo. Problem na Mjaluo ni viongozi wetu wenyewe. Mheshimiwa Rais, usijaribu kuingia katika kwenye hiyo dhana ya viongozi wa Jaluo. Mimi kama mpiga kura ninakurudisha kwa sababu maendeleo umefanya. Pili, nakurudisha kwa sababu ulichagua the son of nobody, Mheshimiwa PS Raymond Omolo, kisha akafanya mageuzi Luo Nyanza. Saa hii tunaweza ona mwangaza chini ya Mheshimiwa PS Raymond Omolo. Si kwa sababu ODM leaders, si kwa sababu ODM governors, si kwa sababu ODM MPs, si kwa sababu ODM women rep, si kwa sababu ODM MCAs, si kwa sababu ODM ministers, kwa sababu PS wa chama cha UDA Dr. Raymond Omolo. Therefore, Mheshimiwa Rais, hii karata mimi ningependa kukwambia kama unataka kuondoa Kindiki, chukua Ali Hassan Joho, replace naye. Kwa sababu haya kaunti zote sita ya Pwani, Kilifi, Kwale, Lamu, Taita, Tana River, Mombasa, hizo kaunti yule mtu ambaye ana command ni Mheshimiwa PS ya madini Ali Hassan Joho. Junet hana kura, Joho ako na kura. Tumeona hata uchaguzi ya mwaka 2017, uchaguzi ya mwaka 2022 ni Joho ndiye alipokuwa anapanga nini maeneo ya pwani ya nchi. Sasa mtu ambaye hana kura alikuwa anategemea Raila Odinga, Suna East constituency, anataka kukupanga na Oparanya. Oparanya kuna kura ngapi? Oparanya mwenyewe kuna kura ngapi? Tuache kudanganyana ndugu zangu. Mheshimiwa Rais, kama unataka kubadilisha Kindiki, enda suka pwani la nchi kaunti sita, chukua Mheshimiwa Waziri Ali Hassan Joho na usitoe Kindiki kwa serikali. Kama sio Joho ni Kindiki, hakuna kunegotiate mtu mwingine. Manaibu ya rais ni watu wawili, deputy ni watu wawili, Kindiki na Joho. Kama ipo Kindiki aendelee hadi 2032. Mambo ya Oparanya tujui, wamekaa kona fulani ku blackmail tena watu, hakuna kitu kama hiyo. Mheshimiwa Rais, kura yako ya Luo Nyanza iko imara tena, itakuwa zaidi kushinda ya Raila Odinga. Kwa sababu nani? Maendeleo ya PS Raymond Omolo. Ukitaka kubadilisha Kindiki, chukua Joho. Kama sio Joho, tuende tu Mount Kenya East, mahali iko Abraham Kindiki. Hayo ndio maoni yangu. Wachana na Junet kabisa, tapeli ambaye mtu tapeli muda mrefu. Shule ni zile ilijengwa 1980 ndio iko hadi wa leo. CDF iko nayo zaidi ya 13 years. So nini atatuambia about William Ruto, about maendeleo? Mambo yako ya Oparanya, waende wacheze huko mbali na Oparanya. Hatutaki kupuzi kama hiyo. Kama sio Kindiki ni Ali Hassan Joho. Hapo ndio tuko na tubanduki. Msituchezee mambo ya ODM sijui nini. ODM potelee mbali. Asante sana, Mungu awabariki.